Mkataba kwa unaenda kusha mwishoni, alikuwa anambia Adidas, bwana njoo tukae mezani tufanye jambo. Adidas walimdharau. Michael Jordan akafuatwa na kampuni inaitwa Nike, ndio kanaanzishwa hii 1984 Nike. Nike ukamfuata Michael Jordan akaingia mkataba wa US dola milioni 2.5 ambao sasa hivi karibia bilioni 7 na kadhalika. Alivyoingia mkataba Nike akaja na kiatu lake la Michael Jordan. Alivyoingia tu mkataba, leo Nike duniani ndio kampuni inaongoza kwa vifaa duniani. Hao wengine wote wakaribii. Nataka kusema nini? Kwa wale Adidas hawakutambua thamani ya nani? Ya Michael Jordan. Mimi nimejaza hapa mechi ya Simba mbili, mechi ya Simba Day pamoja na Tripoli. Niliwatia jamba jamba wale wakaingia ndani ya mfumo, wakaingia wasili wakajaza wa. Hii leo nikienda kuzungumzia Simba uwanja nitajaza kwa sababu hawakutambua thamani yangu, walipaswa wanilipe. Kutotambua thamani yangu hiyo, mimi naacha hiyo mechi na kesho Mungu atabariki atafungwa. Shukrani. Asante sana. Kwa.
Mwalimu.
Na vile
Vipi?
Hao ni mashabiki wa Young Africans ambao muda mchache kutokea hivi sasa walitoka hapa. Nafasi bado wanayo, ile hali michezo imesalia takribani mitano ya kujitetea katika makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Wananchi wanaondoka wakiwa vichwa chini, mategemeo na matarajio waliokuwa nayo pengine ni makubwa kuliko na kile ambacho kimetokea siku ya leo. Young Africans ya 935 wamepoteza leo mchezo wa tatu. Walianza kupoteza na Azam FC, ukafuata mchezo wa Tabora United waliopigwa magoli 3-0, na mchezo huu wananchi wamepoteza magoli 2-0 katika dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi wako hoi, wananchi wako hoi, hawaelewi nini wakifanye. Kaka, habari yako ndugu yangu? Pole na matokeo kaka.
Sawa habari.
Hoi kaka, umechoka?
Fresh.
Pole na matokeo.
Kawaida.
Pengine hasa nini ambacho kimewaangusha siku ya leo?
Matokeo ya mpira. Matokeo ya mpira. Mpira matokeo matatu: kushinda, kufungwa na sare.
Mlikwama wapi wananchi? Mchezo wa tatu mfululizo kaka.
Kocha bado mpya. Ya, kocha bado mpya kama umeona formation mpya 4-4-2 hapa. Wachezaji wako chini sana, hawajipambanui.
Lakini uonyeshi kama una matumaini kaka.
Hivyo.
Nimekukuta hapa umejiinamia, uelewi cha kufanya kaka.
Bado mapema, bado mapema. Bado mapema.
Eh?
Bado mapema.
Unaiona nafasi ya Yanga kwenda mbele katika hatua ya fainali?
Bado ipo. Mwaka jana tulianza hivi hivi, bado ipo nafasi. Yeah.
Lakini mnaonekana mmekuwa na mfululizo wa matokeo mabaya, ukianzia mchezo wa Tabora, Azam FC na leo mmepoteza tena hapa nyumbani. Shida hasa ni nini?
Inatokea, inatokea, inatokea. Madrid alipigwa mechi tatu, Man City kapigwa mechi tano, sisi tumepigwa mechi ya tatu, ya nne, matokeo ya mpira.
Mtazamaji, mashabiki wa Young Africans bado wanaendelea kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikiwa dakika chache kutokea hivi sasa mchezo umetamatika. Wananchi wanaendelea kutoka hapa taratibu mara baada ya mchezo huu kutamatika, ili hali bado wana nafasi ya kujitetea. Wananchi hao, wananchi wanaendelea kutoka katika dimba hili la Benjamin Mkapa wakiwa tayari matokeo si rafiki upande wao. Kaka, habari yako?
Fresh na kwaje?
Kama kawa. Shida hasa nini ndugu yangu?
Kama kawaida. Eh bwana, tunaumia sana yani, mtu wache sisi tunaumia sana ujue yani.
Shida nini? Ndio.
Tunaumia sana yani. Yaani tufanyie yani watukosea tunaumia sana yani.
Lakini bado mna michezo, mna michezo, mna michezo, mna michezo bado imebaki.
Kwa sababu sawa michezo ipo, michezo ipo, michezo ipo. Sawa, leo tumefungwa sawa, lakini michezo ipo sawa, ila tunaumia sana yani.
Wanawaonea kina nani kaka?
Eh? Wenyewe wanajijua, wenyewe wanajijua sisi tunaumia sana kwa sababu tunanunua jezi kuchangia mapato ya klabu, unaona bwana. Tunalipa tiketi kuingia mpirani, unaona. Kwa hivyo wanafanya vitu vya kipumbavu, vitu simple kabisa yani.
Vitu gani kaka, viweke wazi hivyo wavijue.
Wenyewe wanavijua. Sawa, wenyewe wanavijua, sisi tunaumia sana yani.
Kuna vitu unaviona kabisa haviko sawa kaka.
Tunaumia sana. Ila sasa waendelee, haya yana mwisho. Sawa.
Unasikia bwana?
Yana mwisho, ipo siku yatakwisha tu.
Wachezaji wetu sasa hivi watafute wana saikolojia ambao wamesoma ustawi wa jamii,
Unaona.
Kwa nini mzee wangu?
kwa sababu wameathirika kimichezo.
Ndio.
Na shisha.
Kwa sababu moja, umesikia? Wao hawaoni machungu ambayo wanatupata sisi wachezaji.
Mashabiki.
Sisi mashabiki mbona tuko fair? Kwa sababu tunajua ni mchezo wa kimichezo, ni kimichezo, lakini wachezaji, baadhi ya wachezaji wengine hawachezi kwa spirit. Mchezaji yoyote lazima awe na spirit.
Okay.
Mchezaji yoyote, umesikia? Sio Manara hachezi.
Habari ya Manara achana naye baba. Wewe habari ya Manara ikuhusu.
Unasikia bwana? Tunachotaka sisi uongozi wako maafisa ustawi wa jamii ambao wamesema kimichezo.
Watulize akili.
Mimi mwenyewe ni mwanasaikolojia.
Shida unaiona wapi kwa sababu?
Shida ipo kwa sababu unapocheza mpira unatakiwa mwili uwe utimamu wa akili, wa mwili, umesikia? Yaani physical, Bode. Umesikia? Lakini sasa cha kushangaza wachezaji wakisukuma, kwa mfano, angalia mistake ambazo zimefanyika leo. Dube amesha collapse. Alikuwa atoke Dube, aingie Musonda au yoyote yule ambaye angeonekana analingana na yule. Kibabage yule beki amemweza mapema tu. Ingetakiwa atoke, aingie Kibwana au aingie mchezaji yoyote, hata Mkude ingeweza kufiti pale. Umeona bwana? Sasa sisi ni wataalamu. Mimi nimecheza mpira na najulikana hata klabuni kule wanajua, na ni mwanachama wa Yanga. Nimetoka Tanga kwa gharama zangu unakuja hapa mjini.
Kutoka Tanga kuja kushuhudia Young Africans. Mchezo wa tatu mnapoteza mzee wangu.
Hebu cha msingi tunachosema sasa hivi, tukae chini, uongozi ukae chini. Umesikia? Hakuna kulaumiana. Haya ndio mambo ya mpira. Tukae chini.
Waangalie tatizo liko wapi
Alafu yake waangalie sasa. Umesikia? Waangalie veteran, wachezaji wa zamani wote wale. Umesikia? Kuna ADB Jamila, kuna MCMG, kuna wachezaji wengi.
Mzee wangu, pengine watu wengi wamekuwa wakilalamikia pengine kuondoka kwa Gamondi ndio sababu ilikuwa mapema.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Kuondoka kwa Gamondi, umesikia?
Ni kweli kabisa.
Mimi nazungumza kiutaalamu wa michezo.
Inaweza kuwa sababu.
Wako kiutaalamu.
Kwa utaalamu, sio kiushabiki. Kuondoka kwa Gamondi, umesikia? Si swala la kufungwa sisi.
Inaweza kuwa sababu hiyo.
Wachezaji si wale wale.
Okay.
Kuna mchezaji aliondoka.
Hapana.
Sasa spirit imepungua.
Imepungua. Shida hasa ni nini imepunguza spirit hiyo?
Sasa hicho umezipata hapo.
Wachezaji kujituma hakupo.
Tunatakiwa yani sisi, umesikia, wana saikolojia ya kimichezo.
Wachezaji hawajitumi.
Kujituma kwa wachezaji kupo, lakini sasa je, unaangalia tumemkuza kocha kipindi gani?
Umesikia? Physical body, utimamu wa mwili, utimamu wa nguvu, kupambana hamna.
Kipindi gani?
Umenielewa eh?
Ndio. Kwa hiyo viongozi wafanyaje?
Hawajitumi, watumie hiyo nafasi. Umesikia? Watumie hiyo nafasi kuwajengea utimamu wa mwili wa nguvu.
Ndio maana nikasema vipi?
Na unaona nafasi ya Young Africans kwa kufanya vizuri katika michezo inayofuata?
Upo hata nafasi ya mechi ambayo tutafuatia.
Kwa sababu kufunga mechi mbili.
Wewe utaona.
Mechi mbili
Shindwa kuwafunga hapa kwa Mkapa mzee wangu.
Tutaenda kupambana huko.
basi ishatokea tafanyaje?
Nakwambia hivi, mechi tutakuwa utaona.
Hatuna sawa.
Kwa sababu tutaenda kuwatengeneza.
Ila sisi tunaumia.
Moja kati ya kitu watu walikuwa wanazungumza ni pengine Young Africans kuipeperusha bendera ya taifa katika michuano ya kimataifa. Hamuoni kama nafasi hii mnamwachia mtani?
Hapana, bado mapema sana.
Mtani hiyo
Bado mapema sana.
wewe hebu niambie.
Kwa mechi moja bado mapema sana.
Wewe mechi yote tunakuja hapa. Mtani ana mechi ngapi? Ngoja. Mtani ana mechi ngapi alizocheza?
Anaanza kesho karata yake ya kombe la shirikisho.
Nakwambia
Shirikisho. Maluza.
eh?
Maluza watu Maluza.
Huyo sasa huyo anazungumzia nini? Huyo anazungumzia naye sisi.
Mimi niko klabu bingwa.
Tofauti.
Huyo kwa mtani sisi huyo hatuzungumzi naye.
Na amepanga kuwatoa kimasomaso kuja na kombe hapa la shirikisho.
Sio rahisi wewe.
Nani kasema? Nani kasema? Kama nimeshindwa mimi kuleta kombe hapa.
Kasema nani bwana? Wewe.
Kama nimeshindwa mimi nimekwenda finali nimeshindwa kuleta hapa.
Unasikia? Babako alokuzaa atabaki kuwa baba tu.
Kinachofuata labda Singida Black Stars.
Pole kwa matokeo mzee wangu.
Simenielewa? Labda Singida Black Stars.
Saikolojia itumike.
Nasema hivi.
Tutakwenda kujenga timu.
Mtangazaji, labda Singida Black Stars, sawa?
Utoe tofauti ya nani? Utoe tofauti ya shirikisho na hii klabu bingwa.
Labda Singida Black Stars, lakini sio unaambia kusema kama Simba ndio kuleta kombe hapa. Huo ni uongo, tunaongopeana. Labda ni Singida.
Alafu na kombe tunaloshiriki,
Shukrani sana.
Singida sawa.
kombe tunaloshiriki sisi sio wao.
Yes, mtazamaji, mashabiki wa Yanga tayari wanaendelea kutoka. Dada, habari yako? Pole na matokeo. Kitu gani hasa ambacho kimewakwamisha siku ya leo?
Ni mchezo kawaida.
Kitu gani hasa mchezo wa tatu mnapoteza?
Ni kawaida tu kwenye
Mashabiki wa Young Africans wakiwa wanatoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa taratibu mara baada ya mchezo kutamatika, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal kutokea pale Sudani. Wananchi huenda ikawa hii hali hawajaizoea.